Kinara wa Azimio Raila Odinga amefichua kuwa ananuia kuhudhuria mazishi ya Mukami Kimathi ambaye ni mjane wa marehemu mpigania uhuru Dedan Kimathi. Raila amethibitisha kuwa atakuwa kwenye mazishi kwa kuwa amekuwa karibu sana na Mukami. Ni wazi kuwa Mukami aliidhinisha azma ya Raila katika uchaguzi wa Agosti 9, lakini akashindwa kwa bahati mbaya. Raila Odinga ameiomba serikali kuandaa mazishi ya Mukami Kimathi katika bustani ya Uhuru ambapo wapigania uhuru waliteswa na wakoloni. Raila Odinga ameendelea kuwa dhabiti na wazi kwamba wale walioteseka wakati wa ukoloni wanapaswa kuheshimiwa. Raila Odinga ameshikilia kuwa Mukami Kimathi lazima azikwe kwa heshima aliyonayo, haswa kutokana na kile kilichompata mumewe. Ni wazi kuwa mabaki ya Dedan Kimathi yamesalia kuwa ya ajabu hadi sasa. Iwapo Raila Odinga atahudhuria mazishi ya Mukami Kimathi, atakutana uso kwa uso na naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa mara ya pili tangu uchaguzi wa Agosti 9. Hata hivyo, haijabainika iwapo Rais Ruto ana nia ya kuhudhuria mazishi ya Mukami Kimathi. Hii hapa ni akaunti ya The ODM Party mtandaoni wakiweza kuchapisha hivi: "I cannot miss the funeral of Shujaa Mama Mukami wa Kimathi. We have been very close and I will be in Njabini for her final ceremony on earth. Mama Mukami should be honored as freedom heroine. She fought for the freedom our country. We pray that the remains of her husband be brought so that both can be buried on the same day in Njabini in Kinangop. Mzee Githu Kahengeri. I would wish the final state funeral service in honor of the late Maitu Mukami Kimathi be held at Uhuru Gardens, where Mau Mau freedom fighters were being tortured. At Raila Odinga while paying homage to Mama Mukami at Lee funeral." Kwa marehemu Mukami Kimathi, Mola ailaze roho yake pahala pema peponi.